Yesu. Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Nami ninamshukuru Yesu ambaye amezidi kuwa mwema na mwaminifu maishani. Tumsifu Yesu. Ameniwezesha tena siku hii ya leo tena kukusanyika na wapendwa ndani ya hema yake. Tumsifu Yesu. Hivyo basi nazidi kumshukuru na kumuinua, maana imemgharimu mkono wake. Haleluya. Naweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwema na jioni tena ambayo Yesu ametuwezesha, ametuajalia kuiona hii siku. Tumsifu Yesu. Tena ametuwezesha tukaweze kusikia neno lake kwa mara nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakika huyu Yesu ni mwema, ni mwaminifu, tena anazidi kutupenda kama wamama wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutapata neno dogo mahali hapa katika kitabu cha Methali mlango wa 12, moja tu peke yake. Tutasoma: Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunasikia neno jioni hii ya leo ya kwamba linatuambia kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanadamu bila kukaa katika mafundisho ama mwokovu bila kukaa katika mafundisho, basi unakuwa mtu ambaye unafanya mambo bila kujielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamama ambao tumekombolewa, na tuzingatie kuzidi kudumu katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ni mazuri. Mafundisho hayampasi mtoto peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yanapasa kila mtu wa aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hata sisi ni wamama, lakini neno siku ya leo linasema tuwe watu wa kupenda mafundisho. Tusijalishe ya kwamba sisi ni wamama, tusiangalie umri tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natuzame katika mafundisho, na si kama ni mafundisho ya aina zote. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yanayompasa mteule ama mama ambaye umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Usipende mafundisho ya dunia, ukaona mafashoni ya ulimwengu, ukaona mafundisho ya ulimwengu ambayo hayana msingi wowote ukazingatia. Bwana Yesu asifiwe. Haitakufaa kama mama ambaye umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatupasa tuwe katika mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuzama sana katika mafundisho, maana naambiwa tukipenda mafundisho basi tutapenda maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na maarifa katika maisha yetu ambayo bado tunaishi katika huu ulimwengu na hata katika wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mwanadamu huwa anakuwa na kutopenda kulaumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno mchana wa leo ama jioni ya leo inatuambia kila achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jifunze siku ya leo ya kwamba zingatia sana, ukilaumiwa usichukie ya kwamba umelaumiwa. Si kwamba umelaumiwa kwa kuwa umeenenda katika njia ya kiulimwengu, lakini ukilaumiwa kwa kuwa umependa mafundisho ama umelaumiwa kwa kuwa unapenda sana kuzingatia katika mafundisho ya Mungu, basi shukuru Mungu, ama usijilaumu na wewe pia. Zidi kunyenyekea na uzidi kuzingatia sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana huko kulaumiwa kuna mwisho wake katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa utalaumiwa, basi wacha wakulaumu ya kwamba huyu naye hata amekuwa siku hizi haeleweki, ni yeye tu na kanisa, kanisa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye tu na maombi, maombi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata pale kwa ploti ya kuwa Wanakuwa wote wa kukudharau ama wa kukulaumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata inawezekana ukawa unalaumiwa hata katika nyumba yako, maana wewe unakuwa kama umechanganyikiwa, ni mtu tu wa kupenda kuomba kila masaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu tu wa kupenda kuenda katika mafundisho kila masaa. Kila masaa unataka uzame katika haya mafundisho ya Yesu, unataka uzame katika hili neno la Mungu. Basi unakuta wakitaka kukuvuta katika ule mtego wao, basi wanakosa nafasi, wanabaki wanakulaumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo isikujalishe. Bwana Yesu asifiwe, wala isikutishe. Penda kulaumiwa ni kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba ulaumiwe kwa sababu ya dunia, lakini laumiwa ni kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi penda sana huko kulaumiwa na uzidi kudumu sana katika hiyo njia ambayo Yesu Kristo inampendeza. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, tusijione ya kwamba tumekomaa tukaacha mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Tusijione ya kwamba tumekuwa wamama basi tukaona labda watoto wetu ndio wanapenda mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho kwa wamama ni kitu bora. Bwana Yesu asifiwe. Na tudumu katika mafundisho, maana huu wokovu ama hii safari bila mafundisho hakika itakuwa ngumu, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende katika kitabu cha hiyo hiyo Methali mlango wa 14, hiyo mstari wa kwanza tu peke yake.
Tasoma Methali mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Amina. Hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hata neno linazidi kutuambia ya kwamba kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika hii Methali mlango wa 12 tumeambiwa ya kwamba kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo maarifa kuja ukawa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukiwa mwanamke mwenye hekima utapenda mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mafundisho yatakupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe, ya kuijenga hii nyumba. Lakini ukiwa mwanamke mpumbavu, basi utazama katika ulimwengu na desturi zake na mwenendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na masengenyo yake na shughuli zake nyingi ambazo haziishi kila kuchao. Bwana Yesu asifiwe. Na hazina faida. Bwana Yesu asifiwe. Basi kufumba na kufumbua, utakuta unabomoa hii nyumba yako ambayo ni wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta unabomoa nyumba yako ambayo ndiyo hiyo imani yako. Tumsifu Yesu. Maana mafundisho ya ulimwengu na mienendo yake hakika wamama haipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujapokuwa tunapenda mafundisho, basi tutakuwa wamama wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumezama katika mafundisho ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ni wakati mgumu wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mgumu, maana ukiangalia hata katika ibada ya wamama imefifia kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo isitutishe wamama. Kuwa mama mwenye hekima, kuwa mama mwenye hekima. Usiangalie nyakati na wakati na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu peke yake tu, mtazame yeye na utazame neno lake, nawe hakika hautalegea. Utakanyaga uzidi kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Utazingatia kujenga hii nyumba yako ambayo ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyumba ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukilinganisha na katika ufunuo wa kiulimwengu, naweza sema ni ndoa yako, lakini katika ufahamu mwingine wa rohoni ni hiyo imani yako, nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe utaangalia imani yako na utazidi kuijenga, hutaibomoa. Maana ukiona mwenzako pale ameibomoa, yeye haoni maana ya mafundisho.
Tusife moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama kama wewe, tumsifu Yesu. Simama kama wewe, useme ya kwamba sitaki kuacha mafundisho. Maana tu punde unapoacha haya mafundisho, basi unapatia nafasi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakupa shughuli nyingi, mwisho wa siku anakunasa. Kunasa katika mawazo, kunasa katika hizo shughuli, anakunasa katika vitendo, basi amekwisha kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Anakumaliza na ndio hivyo umeisha. Tumsifu Yesu. Lakini na tuzidi kudumu katika mafundisho, tukaweze kujenga hii nyumba zetu ambayo ni imani yetu, tukazidi kusimama katika wokovu, tusirudi nyuma, hata ingawa tunaona ya kwamba tumebaki wachache, kila tukija tunapungua. Bwana Yesu asifiwe. Kila tukija makusanyiko tunajihisi tumepungua, tunajiona ya kwamba ni kana kwamba tunafifia, lakini hapo ndipo penyewe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Manake neno linasema ya kwamba atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamekuwa mengi, shughuli zimekuwa nyingi, visingizio vimekuwa vingi, tunajikuta tu watu wa kwenda mbio tu na hatufiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa na tujitambue na tujifahamu, maana tunaye hekima ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwetu. Basi na tumfuate huyo hekima, tukimsikiliza ndani ya mioyo yetu, naye anatupa mwelekeo. Tutaacha kuyangalia haya mambo mengi ambayo hayana maana, tutaacha kufuata kusinzia katika usingizi ambao hakika ni wa dhambi. Tumsifu Yesu. Maana unaweza kuwa hata huna shughuli, labda uko pale nyumbani unahisi umeshikwa na usingizi wa ajabu, jua linawaka. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukajitia kitandani, jua huo ni usingizi wa dhambi. Tumsifu Yesu. Anataka tu akukamatie hapo, mwisho wa siku umejinyosha, umetoka kitandani, umekosa mafundisho, ndio hivyo taa yako inaendelea kuzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, na tuangalie sana hapo tulipo, tusije tukavutwa nyuma na tukaweza kukosa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi.
Utapita kwangu, lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu, lini utapita kwangu? Nimesikia habari zako na shuhuda ulizofanya, ninataka na mimi nione kwa macho. Nauliza lini utapita.